Mwana wa Mungu, nikwambie kitu kimoja kwamba ikiwa unaomba halafu hauamini kwamba Mungu anajibu, basi hakuna haja ya wewe kuomba. Kama if you involve yourself into prayers and you don't believe that God answers prayers, it means your prayers have vanished. Yes, na ni heri usiombe. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Ni Mungu ambaye anajibu maombi. Mwana wa Mungu, Mungu anajibu maombi kwa sababu anasikia, na anaposikia anajibu, anafanya. Ya, Mungu anajibu maombi kabisa, na nina ushuhuda katika hilo, nina uhakika kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeona, nimetendewa, najua ya kwamba Mungu anajibu maombi. Kwa hiyo kwa nini nakwambia hivi? Nakwambia hivi ili lengo iendelee kukutia nguvu katika kuomba kwako na uweze kujua kabisa ya kwamba unachokifanya si bure. Yes, unachokifanya si bure. Maandiko anasema kazi yenu si bure katika Kristo Yesu. Basi ndugu zangu muimarike. I want you to be strong. Maandiko anasema basi ndugu zangu muimarike, msitikisike. Msitikisike. Kwa nataka na wewe usitikisike, uendelee kuimarika kwa hiki ambacho unakifanya na uendelee kukifanya. Nataka kuwa na mwendelezo kwenye maisha yako. Why we are doing it every day? Why we are doing it every day? Because we just make a consistency of it. Chochote ambacho kimekuwa kikifanywa katika mwendelezo kimekuwa na kawaida ya kuleta matokeo makubwa sana. That's why. Na ndio maana hata Yesu ametusisitiza akasema ombeni, akawaambia mfano akisema ombeni wakati wote bila kukoma. Ombeni bila kukata tamaa. Maanake pray without ceasing. Kwa hiyo maombi, Mungu anajibu maombi. Yes, Mungu anajibu maombi. And it can be the title of today. Ujumbe wa leo, Mungu anajibu maombi. Yes. Hallelujah. Isaya sura ya 65. Sura ya 65 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. My God. Now forget about new world. Sahau kuhusiana na dunia mpya. Ila kuna upya, kuna dunia yako wewe. Na kura shiba bongra roskiza la vankradia saproglostida. Unaposoma Waebrania ile sura ya 11, kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, kuna mahali ambapo maandiko yanasema Mungu aliumba dunia. Yes, aliumba ulimwengu kwa neno lake. Sasa ukisoma English it is worlds. Worlds, maana yake dunia nyingi nyingi. Nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake even you, because you are a child of God, you have the nature of God, you have the creating power in you. It means you are in your own world and you can create things into existence. Come on. Wewe ni mwana wa Mungu na Mungu amekupa ile nguvu ya uumbaji unaishi nayo. Maanake upo kwenye dunia yako ambapo you can create what is yours. Oh my God. Ha. Tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. I want to hear or to see someone who says, I'm creating my own environment today. I'm creating my world today. Sitaki kukumbuka mambo ambayo yametokea. Yamkini okay, kuna mambo yaliniumiza, sitaki kuyakumbuka hayo. Natengeneza mambo mapya leo. Oh my God. My God. Yes, God is doing something new to you, to us, to our nation, but also you have that power to create things because you are God. Don't forget that, child of God. Anaendelea anasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Maana anasema the place where you are going to live, it will be joy. My God, and my people will be happiness. Sio kwamba wewe uwe na furaha, wewe mwenyewe utakuwa ni furaha. My God. Angalia Mungu alivyo mwema. Anasema sehemu ambapo tunaishi, sehemu ambapo tupo itakuwa ni shangwe. Maanake the name of our nation shall be called oh Radabagadelianto. Anasema, narudia tena.
Anasema kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe, naumba Tanzania iwe shangwe. Oh, can you write there? Can you comment there? Mungu anaiumba Tanzania iwe shangwe. Do you believe it? Yes, I believe. Anasema naiumba Tanzania iwe shangwe, na watu wake wawe furaha. Come on. What a remarkable scripture. What a remarkable scripture. Anasema nami nitaufurahia Yerusalemu, nami nitaifurahia Tanzania, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. This is a prophecy for my nation, and this is the prophecy for my people, Tanzanians, including you, child of God. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, nami nitaifurahia Tanzania, not Jerusalem, Tanzania. Anasema nitawaonea shangwe watu wangu. Anasema sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Sauti za majonzi hazitasikiwa tena. Sauti za vilio hazitasikiwa tena. Sauti za masononeko hazitasikiwa tena. Why? Because God is creating a new Tanzania, a new Tanzania, a new Goshen. Kanamanta karabagadoske blegedia. Oh my God. Oh my, my, my. My, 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 my. My, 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 my. Karabasoto ya managadia. Baroda. Unaweza usione kwa sababu ni mambo ambayo hayaonekani kwa jinsi ya kibinadamu. Hatuenendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Ni mambo ambayo katika namna ya kawaida you cannot see it, but you can see in the spiritual eyes. You can see with the eyes of understanding. You can see by the Spirit, by the word of God. You can see it. Shana mandea. Kwa pale ambapo wengine hawaoni na kudhani ya kwamba oh, wow, mbona iko hivi? Mbona haiwezekani? Mwana wa Mungu aliyejiposition anapata kujua okay, where we are going. Nataka na wewe uone wapi tulipo, wapi tunakwenda from today, from now, in the name of Jesus. Mstari wa 20 maandiko anasema hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Angalia, mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Aha. People, they will live, they will not die, they will live, they will live, they will live. You will not hear those stories. They will live. Bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Now I'm talking to you. You are not a sinner. Asema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Maana yake utapata faida katika kila ambacho utakifanya. Yamkini sasa leo hii kuna watu ambao hawaoni faida ya kazi zao. Oh, it might be even you, a child of God. Kwa kila ambacho unakifanya, you are not benefiting on it. Kuna watu ambao hawafaidiki katika kazi zao. Kuna watu ambao wanafanya kazi lakini hawafaidiki katika kazi zao. Kuna watu ambao wanajituma lakini hawaoni faida ya kujituma kwao. But the days are coming. Says the Lord, you will see the labor of your work. You will eat, you will benefit, you will enjoy the work of your thy hand, says the Lord, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of living God. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Manake lolote lile ambalo, whatever that we creating now, we shall be in it. We shall enjoy it in Jesus' mighty name. Na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine, maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao, muda wa siku nyingi, kazi ya mikono yao. You are going to enjoy the work of your thy hand, of your hand, in the name of Jesus, kwa muda wa siku nyingi. Manake jambo ambalo linakwenda kutokea, it will last for long. Hautafanya jambo jema likatokea leo, kesho likaisha, baada ya siku mbili likaisha, baada ya siku tatu likaisha. No, jambo hilo litakuwa ni la kudumu. Jambo hilo litakuwa ni la siku nyingi. Jambo hilo litaleta neema na heri na baraka za siku nyingi. In the name of Jesus. The system that you are going to create, you will enjoy that system because you will be in that system. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of living God. Wow. Mstari wa 25 maandiko yanasema hawatajitaabisha kwa kazi bure wala hawatazaa kwa tabu. I prophesy to you, hautajitaabisha kwa kazi bure wala hautazaa kwa tabu.
In the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kinatakiwa kuzaliwa hakitazaliwa kwa tabu. From now, from today, in the mighty name of Jesus Christ. Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Ikiwa tuliobarikiwa na Bwana, we exist, you exist, you child of God, you beloved child of God, you as a blessed man or woman, I'm telling you, something good is happening today and always in the name of Jesus. Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Nao mstari wa 24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Hivi unafahamu kwamba kabla hatujakutana hapa tayari Mungu ameshafanya. Do you know that? Do you know that? Nini kinachotakiwa? Haishi sasa hapo, anasema na wakiwa katika kunena. Kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Maanake Mungu anajibu kwanza alafu ndio anasikia. Oh my God.